La kumiminika damu pasipo kukoma. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma hiyo Matendo 3, pia tunakuja kukutana Matendo 3 1 mpaka 10. Matendo 3 1 mpaka 10. Hapa tunakutana na kisa cha Petro. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mama yake. Sasa hiki kisa nadhani wote tunafanyaje? Tunakijua. Huyu kiwete alikuwa anaombaomba nini? Anaombaomba pale mlangoni. Lakini nataka nisome pointi kuu sana hapa ni ile sura ya 16. Maana ukisoma 1 mpaka 10 utaruka utasoma ile 16. Ile sura ya 16 inasema hivi: na kwa imani katika jina lake, jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnayemuona na kumjua, na imani ile iliyo kwake yeye imempatia huyu uzima huu mkamilifu mbele yenu ninyi nyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yule kiwete imani yake ndiyo iliyomfanya akaponywa. Kwa tunaona kwamba imani ni msingi mkubwa sana kwa Mkristo awaye yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha maisha yako unayajenga kwenye imani. Yaani kile unachokifanya kifanye kwa imani ya Kristo na kitakuwa. Ukisema mwanangu ni mpumbavu, atakuwa mpumbavu. Kwa sababu ndivyo uliamini kwenye akili zako ya kwamba mtoto wangu ni nini? Ni mpumbavu. Lakini ukisema mwanangu sio mpumbavu, huyu ana akili, na atakuwa na akili kwa sababu ndicho kilichoko rohoni kwako kinaamini ya kwamba mwanangu ana akili. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo imani ilinisaidia kwa mwanangu yule ambaye niliwapa ushuhuda wake hapa, ya kwamba niliwaambia kwamba walimtoa akili akawa anapata 0 kwa 50, 0 kwa 2 kwa 50, sijui yani akijitahidi sana 15 kwa 50. Yani ilinipa wasiwasi sana. Lakini tulipoingia kwenye maombi ya imani tukaamini ya kwamba Yesu yupo. Nilimshirikisha mdogo wangu kipindi hicho yuko chuoni. Nikampigia simu nikasema, dogo, huku shetani anatuchezea. Mtoto aliyekuwa anapata 100 kwa 100 hesabu, 100 kwa 100 sayansi, yani akifeli sana ni 80 na kitu, yani hapa amefeli na mgombeza sana, lakini yeye ni 100 kwa 100. Leo hii ananijia hapa 0. Leo hii ananijia 15, ndio mtihani aliyofaulu kuliko yote 15. Akasema, dada, hapo kuna namna inatakiwa tuingie kwenye maombi kabisa, tuingie kwenye maombi. Kweli tuliingia kwenye maombi na Samueli, tukiwa tunaomba, tukawa tunaomba, tukasema hapa hii vita sio ya kimwili tena, maana nitapiga mtoto nitaumiza. Hii ni ya rohoni kabisa hii. Tulipoingia kwenye maombi, tuliomba watumishi wa Mungu, tuliomba tukiamini ya kwamba Mungu yupo. Na nilimwaminisha mwanangu, nikasema, mwanangu, Mungu ni mkubwa kuliko Mungu aliyekuaminisha huko. Huyu Mungu ninayemtumikia mama yako ni mkubwa mno, ni mkubwa na anatisha. Anaweza kufanya makubwa kuliko uliyoahidiwa ambayo unaweza kufanyiwa huko. Maana aliahidiwa vitu vikubwa watumishi wa Mungu. Sijajua ni kitu gani alichokibeba hasa mpaka ahadi zote hizo wanampatia. Lakini Mungu ndiye anayejua, maana yeye ndiye alimleta duniani. Kwa hiyo yeye ndiye anayejua kitu alichokiweka na kusudi alilopanga juu yake. Mimi ni kuomba tu kwamba kusudi la Mungu lisimame. Bwana Yesu asifiwe. Walimwambia utakuwa mkubwa katika dunia hii, sio nchi hii ya Tanzania. Yani katika ulimwengu huu wewe utakuwa ni mtu mkubwa sana na utakuwa mtu tajiri mno. Kwa kupitia sisi ndo tunataka tukuwezeshe kufikia hizo ndoto ambazo zipo ndani yako. Lakini mimi nilimwambia kwamba wewe hukuumbwa na shetani mpaka shetani akuwezeshe kukufikisha alipotaka ufike. Bwana Yesu asifiwe. Aliyekuumba ni Mungu aliye hai. Yeye ndiye anayekusudi na mpango juu yako. Ndiye atakayekufikisha pale alipokukusudia kufanyaje? Kufika. Tuliomba, mambo yakabadilika. Wameomba watumishi wa Mungu, mambo yakabadilika, akarudi kwenye hali ile aliyokuwa nayo zamani. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa imani inatuwezesha, imani inatuwezesha, inafungulia milango ya uponyaji, ishara na maajabu. Mimi niliyaona maajabu.
Kwa kupitia mtoto wangu Yesu alinionyesha mambo makubwa, ishara kubwa zilifanyika. Kwa na mimi nakuomba wewe unayenisikiliza leo, jenga imani kwa Kristo. Jenga imani kwa Kristo. Hakuna litakalofeli kwenye maisha yako. Kila kitu kitaenda sawa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Pointi yangu ya mwisho inasema imani inaokoa roho zetu kututoa kwenye hatari. Hiyo imani. Imani ya Kristo inaokoa roho zetu na kututoa kwenye nini? Kwenye hatari. Bwana Yesu asifiwe. Imani inaokoa roho zetu. Utasoma Samueli wa kwanza 11, Samueli wa kwanza 17, Samueli wa kwanza 17 mstari wa 17 mpaka 54. Huo utasomea ukiwa nyumbani mpaka 54. Samueli wa kwanza, ila mimi nitasoma tu mistari michache tu hapa, wewe utasoma nyumbani. Samueli wa kwanza mstari wa 17 mpaka 54 utasoma. Mimi nitaanzia ile 42. Nitaanzia 42 ili msikilize hapa.